Leo kumetokea tukio hapo bungeni. Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kwale, Zulekha Hassan, amefika bungeni na mtoto. Anasema kwamba mtoto wake ananyonya bado, hakuwa na mtu wa kumwachia. Alipofika bungeni akaambiwa huruhusiwi kuingia hapa na mtoto. Je, muulize meneja Jane Ngoiri atakapobarikiwa tena na mtoto mwingine na anahitajika kufika kazini mtoto kana miezi 4 na nisiwe na mtu wa kumwachia mtu mtoto, itakuwaje?
Naam, asante sana Jane. Bila shaka kama ulivyotangulia kusema, tunakujia mtazamaji moja kwa moja kutoka orofa ya kwanza ya jengo hili la Nation Center kati kati mwa jiji la Nairobi, na najua Jane utakuwa unashangaa ninafanya nini katika chumba hiki ambacho kimeandikwa ladies. Nina sababu maalum ya kuwa hapa kwa sababu ni katika eneo hili ambapo tabaan wafanyakazi wa kike ambao wananyonyesha kutoka shirika hili la habari la Nation Media Group wanafika hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu hayo ya kunyonyesha. Kumbuka leo ni siku ya mwisho ya wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwawezesha wazazi kufanikisha swala zima la unyonyeshaji. Na unaweza kujiuliza kwa nini kuwawezesha wazazi? Kwa sababu jamii ya kimataifa inaamini kwamba kwa kumwezesha mzazi mmoja tu utakuwa huwezi kufanikisha swala zima la kunyonyesha. Kumbuka wataalamu wa afya wanakuambia mtoto anapaswa kunyonyeshwa kwa miezi 6 kabla ya kuanza kumpa chochote kile, na wataalamu hao hao wa afya na masuala ya uzazi wanakuambia kwamba iwapo mzazi wa kike anayenyonyesha hatopata ule uungaji mkono wa asilimia 100 kutoka kwa mshirika wake katika mahusiano au mume wake, kwa namna hiyo hawezi kuwa na kipindi chepesi cha kuweza kunyonyesha, na labda ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu ikawa inawashirikisha wazazi wote wawili. Lakini yote hayo ni 9 10. Turudi hapa katika kampuni ya Nation Media Group na tunaojiunga na mkurugenzi wa masuala ya nguvu kazi katika kampuni hii, wengi wanafahamu kama ni HR department, Bwana David Kiambi. Na kwa mukhtasari sana, labda kwa nini haswa kukawa na haja na dharura ya kuwa na eneo kama hili ambapo wafanyakazi wanaonyonyesha wanafika hapa?
Asante sana. Kwa kweli tunaelewa umuhimu wa kunyonyesha watoto na ni muhimu kwanza kwa watoto wapate maziwa ya mama miezi 6 ya kwanza. Ndio maanake tukatengeneza hii facility ya mothers room. And in fact we are aware that being a mother is a challenge and we need to support them because it affects or slows down their career when they need to take care of the child. So we made this facility, it used to be smaller. We made it much bigger to accommodate more people so that we can allow mothers a private and comfortable area to express the milk for the children. And it's part of our policy to make sure that we are promoting gender as well, because we need to work on our gender balance, especially at middle level management. And we realize that our moms are slowing down at this stage. So this is one effort to help them cross that bridge. Yes.
Tunajua makampuni mengine haswa wanapokuwa na swala zima la uhusiano wa wale wafanyakazi na kampuni, kampuni nyingi huwa zinaangalia utendakazi tu peke yake na haujali maslahi ya kibinafsi ya watu. Na tunaona kwamba wazazi ambao wanajifungua na wanakuwa wananyonyesha hawapati wasaa wa kufanya hivyo, kwa maana kwamba katika Nation Media Group kuna zile sera au policies za kuwaruhusu wale wazazi ambao wananyonyesha wako katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza kunyonyesha kupata angaa afueni au flexibility katika swala zima la kuendelea na kazi, lakini vile vile kuendelea na ulezi.
Yes, we do have a flexible working arrangement. And I know in most companies it's based on hours, but what we've done in Nation Media Group is to allow individual needs. So we've allowed for the departments, and the policy allows for the department heads to work with the new mothers. If they need 4 hours, they need 5 hours, they need 2 hours, to just agree on a workable formula so that we can allow that to happen. So the flexible time is indeed part of our policy. Yes.
Kuna wazazi ambao wanajiunga na Nation Media Group wanakuwa ni wafanyakazi wapya, labda wakati wa kuwapokea mnatoa taarifa vipi kuwahakikishia kwamba Nation Media Group ni kampuni inayojali wanawake ambao wanafanya kazi na ikifikia kipindi cha wao kuanza ulezi wa unyonyeshaji watakuwa na nafasi? Mnatumia njia gani pengine kutoa taarifa?
Okay, there's a full week or two induction period when the new employees in the hands of HR. As part of our requirements to show them all the policies that exist in the company, and therefore this is part of that policy. And we make sure that by the time we hand over the employee to the department they're working for, they understand all the facilities that are available at Nation Media Group.
Yeah.
Na mwisho tu kabisa, kabla labda sijampeleka mtazamaji katika pembe mbalimbali ya eneo hili aone kinachoendelea hapa na kinachofanyika, na vile vile tutakuwa tunazungumza na mmoja wa wafanyakazi wa Nation Media Group ambaye ni mzazi na tunaweza kusema ni mwanzilishi au ni mmoja kati ya wale ambao wanaitwa champion wa eneo hili. Lakini Bwana Kiambi, mwisho kabisa, Nation Media Group ni shirika kubwa sana na lina idara mbalimbali, kwa maana kwamba kuna baadhi pengine ya viongozi wa ngazi za juu ambao labda wakati mwingine kutokana na yale mashinikizo ya kikazi, mtu anapojaribu pengine kuomba ruhusa na akanyimwa, ana nafasi ya kuja kwenu kama HR na kuleta malilio yake na madukuduku yake.
Absolutely. We are there to support the employee. And in fact, it is important for us fathers and us men to make sure that we understand and support our ladies and our mothers and wives to go through the experience as calmly and as comfortably as possible. So whenever anybody has that challenge, they're welcome to come to HR and we'll advise and work with the person involved to advise them on what's best. Yes.
Asante sana David Kiambi ambaye ni mkurugenzi katika idara ya nguvu kazi katika kampuni hii ya Nation Media Group. Asante sana kwa kuzungumza nasi mtazamaji. Ni kuingiza tu katika moja ya vyumba ambavyo vina umuhimu mkubwa sana katika eneo hili. Hiki ni chumba ambacho kwa wengi kitaonekana kama ni jikoni kutokana na zile rasilimali na vile vifaa ambavyo viko hapa. Tuna jokofu hapa, tuna kifaa cha kupashia kupasha moto vyakula, lakini pamoja na sisi hapa tunaye mama ambaye ni mfanyakazi katika shirika hili la Nation Media Group, ambaye wengi wanasema ni kutokana na mchango wake tuliweza kupata nafasi kama hii, na yeye ni mmoja kati ya wale ambao wanatumia eneo kama hili ama wamewahi kutumia eneo kama hili. Susan, karibu sana kwenye NTV Sasa. Labda tueleze tu kwa ufupi ufupi, tunachokiona hapa kinaonekana kama jiko la kawaida, eneo la jikoni. Nini kinafanyika hapa?
Hii ndio ilikuwa mother's room ya kwanza ya Nation. Ilikuwa chumba kidogo kwa sababu wamama wakuwa wengi, lakini sasa tumeongezeka, tumeona sasa lazima tu expand. Kwa hivyo sasa hapa tuko na fridge, tuko na microwave, mahali pa kusafisha mikono, mahali pa storage. Kwa hivyo sasa mama akikuja hapa ako na ile comfort, ile inaitwa peace, saa zile anataka kuexpress. Kwa sababu wakati unataka kunyonyesha ama wakati unataka kutoa maziwa, lazima ukuwe in the right frame of mind. Kwa uwezi kuwa unatoa huko chooni ama sijui kwa barabara huko kwa gari, hapana. Lazima ukuwe na chumba kazini unaweza pata kutoa maziwa vizuri. Hiki ni muhimu sana kwa sababu unapata mwanamke saa zile unanyonyesha, unapata uko na maziwa mengi.
Labda kuna mtazamaji ambaye mpaka sasa hivi hajaelewa.
Na
Tunajua Nation Media Group na kampuni nyingi haziruhusu wazazi kuja na watoto wao na kuwanyonyeshea hapa.
Yes.
Kwa hiyo nyinyi mnafanyaje mnapokuja humu ndani?
Kwa hivyo unapokuja hapa ndani kuna kitu inaitwa kuexpress. Hiyo kuexpress ndio kutoa maziwa, kwa sababu ukiwa hiyo wakati wa kunyonyesha unapata maziwa ni mengi. Kwa hivyo huwezi kaa sana mpaka jioni uende uone mtoto ndio umnyonyeshe. Lazima hapo katikati uexpress kama mara mbili tatu hivi before uende nyumbani.
Kwa hiyo huko ku express ni kama vile kukamua maziwa na kuhifadhi.
Kukamua maziwa. Yes, kukamua maziwa na kuhifadhi. That's why tuko na fridge hapa, unaweka maziwa yako hapa, kisha unaandika jina ya mtoto na unaandika date, alafu unapeleka wapi? Nyumbani jioni. Kwa sababu kuhifadhi ni important sana. Kama hakuna fridge inamaanisha maziwa inaweza oza. Kwa hivyo sasa lazima kuwe na kitu kama hii.
Nataka turudishe studio, lakini kabla ya kurudisha studio kuna vyumba vinne nimeviona hapa ndani, na labda tuko haraka haraka tu kwa manufaa ya mtazamaji tupeleke tu katika chumba kimoja ambacho nakiona hapa, au kuna kingine kule nafikiri ni wepesi zaidi. Hiki chumba kimetengezwa vizuri, na labda mpiga picha wetu anaweza tu akatuleta katika hiki chumba. Ukiingia inakuwa kwa vipi?
Kwa hivyo sasa hapa kutakuwa na kiti, alafu kutakuwa na meza ya kuwekelea nini vitu zako, kama tuseme kwa sababu kuna two types, kuko na manual na kuko na ile electric. Ndio maana kuko na socket hapa, unaweza connect kama uko na electric pump, alafu unaekelea vitu zako hapa, kisha unakaa chini. Lazima kiti pia ikuwe very straight, eh? Ukitaka kuexpress lazima ukuwe very comfortable. Kama uko comfortable hautaweza kufanya nini expression. Lakini alafu pia kutakuwa na tissue za kujipanguza. Yani lazima mama akuwe tu very comfortable in a peaceful area, Mahali watu wanaweza ingia, unaitwa meeting, unafanya nini, lazima ukuwe very comfortable.
Na mpaka sasa hivi wale ambao wameweza kutumia chumba kama hiki, wale ambao wameweza kutumia chumba hiki wana feedback inakaa vipi?
Wale wameanza kutumia chumba hiki, the feedback kwanza ni at least sasa tunaweza kuwa na wamama kadhaa kwa room, kwa sababu ile ilikuwa inachukua tu mama mmoja at a time, lakini sasa at least tutakuwa na wamama kadhaa wanaweza tumia hiki chumba. Na pia the biggest thing for them ni kuwa kuna mahali wanaweza hifadhi maziwa, kwa sababu hii kitu inaitwa liquid gold. Kwa hivyo hatuwezi waste even a drop. Na breastfeeding ni challenging sana. Kwa hivyo kama mama hana hiyo hicho chumba cha ku express kazini, inakuwa very challenging kwa the whole breastfeeding process. And labda wengine hata wakikuja kazini ndio maana wanaacha ku breastfeed kwa sababu hakuna hicho chumba, na hiyo si vizuri. Venye tunasema to breastfeed at least mpaka 6 months.
Asante sana. Naam, kama ulivyosikia, bila shaka ni mengi ambayo yanafanyika chini ya mwavuli wa Nation Media Group kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa kike ambao wananyonyesha wanapata nafasi ya kuendelea na shughuli zao za kikazi kwa upande mmoja, lakini shughuli zao za ulezi kwa upande mwingine. Wanafika katika eneo hili ambalo lina vyumba vinne, kwa maana kwamba akina mama au akina mama wanne wanaweza wakatumia eneo hili kwa wakati mmoja, akina mama wanne wanaweza kutumia eneo hili kwa wakati mmoja. Nimeona kuna chumba vile vile cha kujisaidia, kuna sehemu ya kufanya usafi na mambo kama hayo. Lakini yote hayo yakiwa 9 10, ni kwamba mwanamume ana nafasi gani katika jamii kusaidia mwanamke katika kipindi cha ulezi wa kunyonyesha, kipindi cha miezi 6 ya kwanza kunyonyesha? Hilo ndilo swali ambalo wengi wanajiuliza na ni jambo ambalo pengine mjadala wako unaweza ukaliangazia kwa upana zaidi. Na kuna wengi pia wanauliza maziwa yanayokamuliwa katika mazingira kama haya yanaweza kuchukua muda wa kiasi gani katika swala zima la kuhifadhi. Kwako Jane.